Niko hapo hivi najiuliza kama kuna political class, si pia inamaanisha kuna voter class ama? Political class tunaijua, but voter class ni gani? Ina consist akina nani and wana identify kwa groups zao on what basis? Yeah, let me try to analyze it. Like voters, kuna wale wase who vote wana vote political party. Nasema sisi ni watu wa Jubilee, na Jubilee kwa mfano ni chama ya tuseme Uhunye, na Uhunye ni msee tuna like, so sisi ni watu wa Jubilee, and wanaweza kuwa from different tribes, but they just love Jubilee ama they love the guy, so sisi tutavote hapo. Na pia kuna wale sasa wana vote tribe, sema ai, huyu ni modo wa nyumba, huyu ni mtu wa nyumbani, lazima nimvotie, hata sitaki kujua manifesto ama sitaki kujua anything, I just nasoma tu jina, huyu ni mtu wa nyumbani. Na pia sasa kuna wale wana vote na interest, huyu msee anapanga kufanya ABCD, and in this case I think ni wase wako na kakitu ama the working class ama the importers ama the product, wase wako kwa manufacturing ama production, wanasikia this guy amesema mimi niko president nitafanya ABCD, wana vote on that line. Yeah, huyu ata mwingine akisema nita hike tax ya importing, kama mzee ako kwa importing industry hata mvotia. You get my point? So kuna voter classes, lakini many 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 years in our politics, every after 5 years I think hiyo ni imekuwa almost the same, like hizo classes zimekuwa consistent until this time round kumetokea another class inajiita sasa the Gen Z. Unajua hao sasa wamejiidentify na age yao ama ile time wamezaliwa ama ile group yao as per the age. Wao hawana other interest, hawana hizo, walisema wako tribeless, hawana anything that inawaleta pamoja isipokuwa tu age. Wanasema sisi with the young people, with the Gen Zs, na sisi hatupangwi. So that is the newest voter class in our politics. Nao pia wametoka Championship wamejiingiza kwa Premier League na wamekuja na ubaya juu wamesign, wako na numbers and wamechange, wameshift how we do politics in Kenya. If you see how people talk, mtu kama Riggy G ali launch party yake just recently, I think 3 days ago. If you see his approach is, of course, he's trying to target ama include the Gen Z, the young people. He huwa anasema openly, I'm welcoming the young people in the party to listen to our ideology. Yani this the Gen Z ndio maana anashinda akijiita Riggy G by the way. The Gen Z hiyo ni another voter class yenye imetokea. Now apart from the voter class wenye wana vote na tribe, wenye wana vote na political party, wenye wana vote na classes as like wale watu wana vote, like I said, businessmen who vote with their interest. Now the Gen Z class yenye imetokea iko na more voice than most of the classes zenye zimekuwa before, and also it has more numbers, and that means wanaweza kuwa na good chance ya kuinfluence politics ya Kenya na pia kuchoose nani ata take the highest seat, which is president, assuming kila kitu itabaki the same, assuming watu wata register, the young people will register, the young people will take IDs, the young people will show up actually siku ya kuvote na wa vote na hiyo itakuwa one of a kind 2027, if I can predict, nikiprophesy, itakuwa one of a kind.
Yeah, one of a kind because also imepea a lot of people a chance to feel like they can be president. Hiyo iko kitu ya kawaida before. Anyone, a lot of people just waking up and feeling like they can be Kenyan president and actually having a chance. Najua kuna ile kuamka useme mi naweza simama, but pia kuna ile kukuwa na hiyo chance. That is not that's a new thing and I feel so amazing about it because we were so used to hii politics ya two horses, yani farasi ni wawili na maybe punda mmoja ama punda wawili. Nowadays farasi ni wengi, and the fact that those people wenye people like Morara Kebaso, just by doing TikTok videos, he feels like he can be president, and actually it's something, man. That is, bro, that's amazing. That's a good change in politics, if you ask me. I'm not sure he wins or not. I don't care if he will win or not. But the fact that such a guy can actually come out and declare atakuwa president and it's iko na hiyo weight, iko na hiyo attention. For me that's amazing. For me that's a good thing because if we dared to do something like that before the GEN Z influence ingie kwa politics, hata sidhani kama hiyo story ingefika one day. Watu wangemdismiss wamwambie we zima hiyo bangi yako. But nowadays you don't see people saying that. Huonangi watu wakisema kuna bangi. People say, "Oh, unataka umenunuliwa, unataka people," watu wamwambia haizi kuwa. Watu wanamuattack on different grounds. I've not seen people telling him you cannot be. And that is amazing. That's a good change. Yeah. Afadhali wase wamwatakia amelipwa ama kuna hidden agenda ama yeye ni project wa Ruto, but the fact remains he has a force and many more other people. Talk of Okiya Omtatah, talk of Salasya, talk of who are the new guys? Even Matiang'i. Matiang'i was just a CS. For a CS to jump straight to presidency and having a chance at it is crazy. It's a change. It's a change of politics in Kenya. And it's amazing, man. It's amazing. And what do you think? What do you think? Is there a change ama ni vitu tu zitaisha, tutarudi tu kwa our normal politics, ama ni mimi niko illusion? I feel like a lot of people have a chance to be president and that's a new thing. Kitambo ilikuwa just two people. Now it's more than two people. It's like I can count one to five people that actually have a chance of taking the seat. And that is amazing, according to me. Let me know what you think. Let me know what you think about it.